Mama mzima, unaendeleaje?
Mzima. Niko poa.
Leo ni siku ya wananchi Agosti 6, lakini tunaojua kwamba watafika leo ni mashabiki wa Yanga, wananchi wenyewe wenye uzi wao wa njano. Kwako una uzi mwekundu, tueleze imekuwaje?
Mume wangu ni Yanga. Nimekubali kuolewa, kwa hiyo kila kitu itabidi nifuate amri kwa mume wangu. Nimekuja kuwakilisha, nimekuja kufurahi, nimekuja kuenjoy. Kwa hiyo nimekuja kumsupport mume wangu.
Pinzani wenu sio uwanjani tu, hata nyumbani upo.
Hapana, sisi hatuna upinzani huo. Sisi ni mashabiki wa tofauti. Yaani naweza kusema kwamba mume wangu Yanga, mimi Simba, tunalala kitanda kimoja. Hatuwezi kugombana, hatuwezi eti ashindwe kuniachia mimi hela hata kula, haijawahi kutokea. Mpira sio adui, mimi na mume wangu tuna enjoy kisoka.
Lakini jamani, inasemekana akifungwa anakuwa ananuna sana, hata pesa ya kodi anashindwa kuacha.
Hapana, atanuna tu akishatoka hapa uwanjani, akishakuwa mazingira uwanjani. Tukishatoka tukiwa nyumbani mambo yanaisha, yanaendelea maisha mengine.
Kati ya uzi wa Simba na wa Yanga upi ni bora?
Yote bora, siwezi kusema eti wa kwangu bora, yote ni bora.
Lakini mnaukosoa sana kwamba una ramani, una Google Map.
Kukosolewa hiyo ipo, hata sisi za kwetu wanatukosoa. Ukiangalia jezi za miaka hii na jezi za miaka hiyo zina utofauti. Sasa hivi jezi zinakuja bora. Kwa hiyo mtu atasema kwamba jezi yangu mimi sio bora aseme. Yaani huo ni utani, utani upo kama watani.
Baba, siku ya wananchi leo, uwezo wa Aziz Ki ukoje?
Aziz Ki moto wa kuotea mbali. Aziz Ki ni moto wa gesi. Aziz Ki anauwasha kwelikweli. Kwa hiyo tutegemee mazuri tu kutoka kwa Aziz Ki. Mimi ninachofurahia Yanga ya sasa hivi ina mastaa wengi. Mayele sasa hivi umzungumzii, lakini Mayele yule yule, jiko lile lile, linawaka moto ule ule. Kwa hiyo tuna Mayele, tuna Aziz Ki, kuna Bigirimana, kuna Morrison, kuna Faisali. Kwa hiyo Yanga hii ni ile ile na imezidi kuwa moto. Aziz Ki atauwasha kwelikweli.
Tarehe 13 mnatoka.
Tarehe 13 sisi kama kawaida yetu tunamtia goli moja, hata ukimkaba Mayele, ukimkaba Aziz Ki, Faisali anakunyosha mguu wa kushoto, tunaondoka.
Mnajinasibu kwamba watawadondosha.
Sisi mabingwa na sisi wa Simba kija tunamdondosha. Simba, Yanga hii sasa hivi Simba anaweza kapigwa hata tatu. Kwa sababu sisi timu yetu tumeijenga na tunaiondoka vizuri. Kocha Nabi anaipeleka timu kule kunapotakiwa, lakini wao leo, kesho unaleta kocha huyu, kesho unafukuza huyu, kesho unaleta huyu, kesho. Sisi hatupo hivyo. Sisi tunafunga magoli kila sehemu. Hii ndo Yanga. Nakwambiaje, Yanga hii sisi hatuunguzi maandishi kwa moto. Yanga hii imenyoka. Tuna jezi bilioni 1, uogopi blaza?
Za kwao ziko wapi?
Sisi hatuna, hatujui. Unaleta mdhamini, amemdhamini ameandika SportPesa. Na kati mdhamini ilibidi awe Mbeti. Unamshusha vipi Mbeti? Unamshusha vipi Mbeti? Unashangaza dunia. Gari la Mbeti, jezi za SportPesa. Mbona ueleweki ndugu yetu?
Si mipango ya timu yao lakini.
Mbona ueleweki ndugu yetu? Mbona ndugu yangu ueleweki? Mbona mnanifedhesha?
Mama umesikia?
Yaani ataongea hivyo kwa sababu ametoka mdhamini huyu, lazima aingie mdhamini mpya.
Mbona mnanifedhesha?
Kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe sawa. Walichelewa kuwekwa vitu sawa, ndio maana imejitokeza hii. Na hawa wasisahau. Ishawahi kutokea siku ya wananchi hawajavaa jezi mpya. Hivi hivi ilikuwa hivi hivi, mkangamano hivi hivi, wakakosa kuvaa jezi. Sio ilikuwa mwaka gani? Kwa hiyo kwetu sisi watu
Hizo enzi za mchawi Kalaba, enzi hizo za mchawi Kalaba zishaisha sasa hivi. Sasa hivi unaleta jezi kabla mechi moja ya ligi haijaisha, jezi zipo dukani. La sisi tumeleta jezi kabla ligi haijaisha, tumeleta jezi. Sheli Ngowi katoa piece tatu za maana, zile za nyumbani zenye mambo ya vunja bei nani hakuna sasa hivi. Sisi tuna ngome kongwe imetulia pale, Mwalimu Nyerere kasimama na kifimbo pale Dodoma ipo, Ikulu ya Dar es Salaam ipo, sehemu sijui daraja la Tanzanite sijui lipo. Sisi ndio tunavyotakiwa vile. Saini za Lunyamila, Mohamed Hussein, Kifanya Malapa, Sunday Manara zipo hapa.
Mama, tarehe 1, tarehe 13 mnatoka?
we, yaani walale waamke wajue kabisa kwamba sisi tunachukua ile ngao.
Ngapi?
Wanakufa hizi hizi.
Mbona kinyonge? Au ndo staili?
Yaani mimi nikishasema, mimi nikiwa na, yaani mimi Yanga na Simba ikicheza, nikishakuwa na wasiwasi, kwanza najua yaani mechi ya kufungwa najua. Ile ya Mwanza nilishamwambia mnatufunga. Na kuna hizi ya ligi kuu tulitoka suluhu zote nilijiamini. Kwa hiyo hii pia najiamini kwamba siwezi kufunga na shinda.